Kwa hivyo watukufu Waislamu, ninachokuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tufanye istidadi juu ya safari ya akhera, tuchukue chochote kwenda nacho akhera, usiende kubabaika, maana kuna viumbe vinatisha huko akhera. Sheikh, kabrini kuna nyoka anaitwa Ashujau al-Aqra, ana urefu wa dhiraa 70,000 Sheikh, anazungumza kama mwanadamu Sheikh, nyoka mkubwa wa ajabu, Ashujau al-Aqra, anakujua mpaka jina lako Sheikh. Sikishaambiwa na Mwenyezi Mungu anaitwa fulani, Allah anateremsha wahi, anateremsha ilham, kesha mwambia huyo anaitwa fulani. Basi wewe ukifika tu, kama labda jina lako kama majina ya masharifu wa kwetu, labda unaitwa mfano Mzee Likochopwike labda, au Mzee Litutumwike mathalan, au ni masharifu wa nyumbani Rufiji, anaweza kukujia akakuuliza, Sayyid Likochopwike, tarakta dunia ami dunia tarakatka, umeiacha dunia au dunia imekuacha? Kabla hujajibu shekhe, kisha kuvaa akakugonga, uchungu wake haupungui, unaongezeka shekhe. Wa hiya tati fi awqati salawat, na joka hilo linakuja katika vipindi vya swala shekhe. Hatari kubwa. Tujitahidi sana kuwasisitiza watu wetu waliokuwa katika himaya yetu, kuanzia watoto wake, ndugu na jamaa na marafiki, wajitahidi sana kuswali swala tano. Swala tano kwanza inateketeza madhambi Sheikh, madhambi madogo madogo yanafutika. Mathalu hadhihi salawati alkhams kamathali nahrin adhbin bibabi ahadikum yaghtasiluhu kulla yawmin khamsa marrat fahal yabqa min badanihi shay. Tumsalie Mtume kidogo. Anasema mfano wa hizi swala tano ni kama mfano wa mto wa maji baridi matamu yampita katika nyumba ya mmoja wenu, anaoga kila siku mara tano. Hivi mtu mwenye kuoga kila siku mara tano anaweza kuwa mchafu? Ndugu zangu, hawezi kuwa mchafu. Basi mfano huu ndo mfano wa swala tano, namna inavyofuta makosa madogo madogo. Hayo madhambi makubwa makubwa tena ufanye kazi ya ziada Sheikh, mizigo mikubwa mikubwa ya madhambi. Kuna watu wadogo wadogo Sheikh, umri wao kuanzia miaka 20 mpaka 40, lakini shekhe, ukiambiwa mambo walioyafanya unaweza kutamani ardhi ipasuke ukajifiche kidogo, halafu urudi tena huku. Lakini unaweza kumkuta mtu ana miaka 50, 60 mpaka 70 hajafanya vurugu zozote shekhe. Mtu mdogo ana miaka 30 shekhe, keshafanya vurugu za ajabu, hata babu yake hakufanya.